Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo tutakumbushana kuhusiana na qaumu Lut, yani watu kufanya mapenzi, watu kukutana katika tendo la ndoa lakini kinyume na maumbile. Wama aktharuha, jambo limekithiri ndugu zangu katika imani, siku ambao si Waislamu hadi katika vijana wa Kiislamu swala hilo limekithiri. Subhanallah. Na Allah tabaraka wa taala katika aya nyingi ndani ya Qur'ani amelizungumzia swala kama hilo na adhabu aliyowateremshia watu wa Nabiullahi Luti alayhi salam katika kijiji cha Sodom. Katika surati Hud Allah tabaraka wa taala anaeleza katika aya ya 82 kwamba falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil. Allahu akbar. Katika aya nyingine hijaratan min tini musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. Adhabu ya Allah ilipofika, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika aya nyingine kwamba wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akawaadhibu watu mpaka wafikiwe na ujumbe. Watu wa Nabiullahi Luthi alayhi salam, Nabiullahi Luthi alayhi salam aliwalingania kadri ya uwezo wake, lakini wakashindikana. Wakashindikana mpaka Nabiullahi Luthi alayhi salam anawaambia watu wake wa kwamba ya qaumi, enyi watu wangu, haulai banati, hawa mabinti zangu, njooni niwaozeshe, lakini muachane na vitendo kama hivyo. Anasema ya kwamba hapana, ewe Luthi, wa innaka latalamu ma nuridu, wewe unajua sisi tunataka nini, sisi tunataka nyuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Imamu Tirmidhi na vile vile Ibn Majah, hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba man wajadtumuhu ya'mal amalu qaumu Lutin faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi. Haya ni maelekezo na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dola ya Kiislamu. Mkimkuta yule anaifanya kaumu Luti, matendo ya watu kuingiliana kinyume na maumbile, yule aliyefanya yatakiwa auawe na yule aliyefanyiwa yatakiwa auawe. Kwa nini? Kwa sababu ni waharibifu, wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yamekithiri wallahi, na baya zaidi, mambo yanatangazwa hadharani hadharani. Angalia wanavyofanya machangudoa, wana bei zao, subhanallah. Wallahi wanatangaza wazi wazi, watu wanaita tigo tigo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine wanaita fuso. La ilaha illa Allah. Kwamba mbele kuna bei yake na nyuma kuna bei yake. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah tabaraka wa taala. Unakuta mwanamke ameolewa, wiki ya kwanza, wiki ya pili mwanamke anaachika. Unamuuliza kwa nini, anasema acha shehe, yule mwanamke, yule mwanamume hafai, nilikuwa nafikiri ni mtu wenye thamani, mtu ana heshima, ananitaka kinyume na maumbile. Subhanallah. Na vijana wengi wameathirika kwa sababu ya kuangalia picha za mapenzi, sababu ya kuangalia picha za seksi, na picha zimekithiri. Wale wanaofanya kazi ya kwenye mastudio kwa ajili ya kukodisha CD, wallahi wamuokope Allah tabaraka wa taala. Allah atawachoma kama hawatubii. Wanakodisha picha za mapenzi, wallahi ni madhambi, ni haramu. Na pesa unayopata, mtu amekuja kukodisha, amekuachia kama ni 500, kama ni 1000, kama ni 2000, wallahi pesa umeipata katika njia ya haramu, unakula haramu, unaishi katika haramu. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Haya ni mambo ambayo wallahi ndio utaona uzuri wa dola ya Kiislamu.
Utaona uzuri wa dola ya Kiislamu. Watu kama hao wakikamatwa, yani ni weka ndani, weka jela, au kadhi au mufti anatoa hukumu kwamba itakiwa wauawe, watu wapumzike na shari zao. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na hali kama hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi jamii tunayoishi ndani yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vitendo kama hivyo, na wale ambao wana tabia kama hizo chafu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao na Allah awape taufiki ya kutubia. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.